Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hapa ni Shinyanga na hapa nilipo nipo kwenye uwanja wa CCM Kambarage, tukiwa tunasubiria siku ya kesho kwa ajili ya mechi ya Mwadui na Simba Sports Club. Lakini hapa kulikuwa na mechi tumeshuhudia ya Stand United ambao wamecheza hapa, lakini nimetamani sana kuzungumza na mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki wa Mwadui. Hapa nipo na mashabiki wa Yanga. Mungu alivyo ajabu, kuna mashabiki wa Yanga wapo hapa uwanjani, wenyewe wanasikilizia tu kwamba kesho itakuwaje. Pengine nizungumze nao ili waweze kutuambia kwamba wenyewe wanazungumzaje hizi mechi za ligi kuu, lakini pia mwenendo wa ligi kuu kwa ujumla upoje kwa sasa. Blaza, habari za wakati?
Salama tu, habari ya kazi.
Njema. Sio, unaitwa nani?
Naitwa Ayubu Shabani.
Wewe ni shabiki wa Yanga, naona una uzi wa Yanga.
Yaani hiyo jibu nalo kabisa yani. Wala haina haja ya kupepesa yani.
Kesho kuna mechi hapa ya Mwadui na Simba ambao watacheza katika uwanja huu huu wa CCM Kambarage. Pengine wewe kwa upande wako unaizungumzaje hii mechi?
Mimi binafsi huwa siamini kitu ambacho bado sijakiona. Kwa hiyo matokeo ya kesho sina jibu nalo la uhakika kwamba kesho itakuwaje, ila sababu timu zote zimejipanga sawa. Simba na uhakika wa kushinda yeye kama yeye, lakini na Mwadui pia na yenyewe hawataki uteja pia, kwamba hata kama tunashuka lakini lazima tushuke na historia, umeona. Kwa hiyo bwana, acha tuone kesho itakuwaje.
Changamoto iko wapi mpaka sasa hivi Yanga walikuwa wanaongoza, lakini bado kuna yani zile asilimia za ubingwa zimeanza kupungua. Changamoto iko wapi?
Asilimia za ubingwa haziwezi kupotea kwa sababu bado tunayeshindana naye bado naye hajamaliza michezo yake, hata sisi bado hajamaliza michezo yake, ila kiukweli kabisa muda mwingine tunaongea ukweli hata mara moja moja. Yani kinachotupa faraja kwa sasa hivi, endapo kama Simba atafanya vibaya, basi sisi ndio inakuwa furaha kwetu. Yani sisi tumebaki kuiombea dua baya Simba pekee basi.
Kwa sasa hivi maombi yenu ni kwa Simba apoteze.
Sijui kwa wengine, lakini kwa mimi ninavyoona ina maana kupoteza kwa Simba ndio matumaini kwetu. Sababu ukiangalia endapo kama labda hata kwa sasa hivi kusema kwamba kila mmoja, ile kauli ya kama wengine kwamba kila mmoja ashinde zake, sidhani kama sisi kuna upenyo wa sioni kama sisi tuna dalili hata za ubingwa.
Mmeanza vizuri sana ligi kuu Tanzania bara. Pengine changamoto imejitokeza, na ni changamoto ipi ambayo inataka kuwafanya matumaini yaanze kupotea kuchukua ubingwa?
Unajua kuna vitu vingi. Tatizo ni kwamba mimi naweza kusema hizi timu mbili sana sana, ngoja niisemea inayonihusu, zinaendeshwa sana na mashabiki. Yaani mashabiki wakapiga kelele kuhusu hiki basi, na viongozi na wenyewe nao wanakuwa hawana zile fikra za kuamua wao kama wao. Sikuona yani wanakuwa ni mikurupuko naweza kusema. Sababu sasa mfikiria umeanza na kocha huyu, we ndani ya msimu mmoja unafukuza makocha zaidi ya watatu, kweli unategemea nini? Hata nyumba haiwezi kujengwa kwa siku moja ikaisha. Tatizo ni kwamba sisi timu zetu, viongozi wetu hawana uvumilivu kwa walimu. Uvumilivu ndio shida inayotutesa. Hata wenzetu upande wa pili sasa hivi tunaona wametulia kwa sababu matokeo yao yako vizuri, lakini endapo kama labda hata game labda kuanzia ya kesho mambo yaanze kuwaendea tofauti, tutasikia tu. Tutasikia tu. Sio kwamba wao ndio wameshamaliza eti kwamba yani walichokuwa nakitaka ndio wamekipata. Kwa sasa hivi tu wako katika hali hii, ndio maana tunaona hakuna lolote ndalo nani. Lakini endapo kama mambo yataenda sio sio, na wenyewe moto utawasikia tu. Kuimba kupokezana katika hizi timu mbili, kuimba kupokezana.
Michuano ya mabingwa barani Afrika, pengine kwa upande wako na wamefanya vizuri kwenye hii hatua ambayo wameitoka sasa hivi. Kwa upande wako unaizungumzaje hii hatua ambayo wameifanya na hatua aliyokuwa nayo Simba?
Mimi sina cha zaidi ya kuwapongeza. Sina maana, sawa jirani yako anavyo adui yako, maana sio hiyo tena kwenye ujirani unaitwa adui yako anapopata maendeleo, sawa, hiyo lazima leo itakuuma, lakini nataka unampongeza hata kinafiki tu. Acha mimi nampongeza.
Wenyewe wanadai Yanga wameshawabeba tayari, vipi hili?
Hiyo. Unajua hapo kuna vitu viwili watu wanashindwa kuvielewa. Sawa. Light kama sawa nafasi ya kupeleka timu nne inaweza katokea, sawa. Lakini endapo kama Yanga hiyo hiyo ikashika nafasi ya 7 kwenye ligi, kwani bado Yanga atashiriki kimataifa? Si ataangaliwa nani mshindi wa pili kwenye ligi, haya nani aliyechukua kombe la FA na wa pili kwenye kombe la FA ndio atakaoenda kushiriki kimataifa. Hiyo kusema kwamba eti tumewabeba, hapana. Na jitihada pia za Yanga wenyewe Ndio zitakazowabeba endapo kama kwenye ligi watachukua ubingwa au watashika nafasi ya pili. Yani hicho ndio kitakachowasaidia wenyewe kushiriki mashindano ya kimataifa. Lakini tofauti na hivyo, hizo ni kauli tu za kisoka tu, unajua tena yenyewe hiyo ni nadhani wewe mwenyewe unaelewa kabisa. Umeona? Light kama kwa mfano hivyo, haya timu zinaenda mwakani timu 4. Yanga labda inashuka daraja bado ita nani tu.
Labda pengine wanawaombea msishuke daraja.
Kushuka daraja hilo alipo. Hilo alipo.
Aya, kesho ni mechi sasa.
Wala kushika nafasi ya kuanzia ya tatu kuendelea hivyo hilo alipo.
Hilo halipo. Kwa hiyo mna uhakika ubingwa au ya pili?
Yani sisi iko lakini FA ni ya kwetu. Hiyo iko wazi kabisa. Kwenye ubingwa sawa tunapambana, tujajua mwisho yote itakuwaje, lakini kwenye FA da hiyo bwana,
Kwa nini labda FA umejiamini kiasi hicho kwamba FA ni ya kwenu?
kwa sababu mwenendo kwenye ligi kiukweli sijui bwana, yani kwa sasa hivi naweza kusema tunaangalia matokeo mwenzetu yatakuwaje. Umeona? Yani sasa
Unataka kuniambia kwamba wachezaji ambao mnawatumia ligi kuu na wachezaji mnaotumia FA ni tofauti? Na kwa nini hizo changamoto ambazo zinaonekana FA ligi kuu zisionekane FA?
shida ni kwamba kwenye ligi kuu tayari tumeshaanza kupuyanga, hizi sare sare zimetupoteza kabisa, yani sio siri. Ule mwendo tulianza nao mwanzoni, light kama labda ungekuwa ni ule ule wa ushindi tu, ushindi ushindi. Yani Coast nani toka ile tulivyopoteza kwanza game ya Coast na hizi sare sare ukija kujumlisha zimesha sijui bana, lakini labda yatokee maajabu. Ila
Kwa nini FA sasa?
FA sasa kule sinajua tena, lazima tuwe serious napo kwa sababu kule mpaka dakika hii nafasi bado tunayo, lakini kwenye ligi huku sawa, labda kama itatokea.
Haya, unatoa neno gani sasa kwa mashabiki wa Yanga Sports Club?
Wenyewe ni tukubali tu na hali jinsi ilivyo kwa sasa hivi. Haya mateso tulionao kwa sasa itafikia kipindi itabaki kama historia tu. Maisha yatakuwa kama ilivyokuwa kipindi kile. Maana hata hawa sasa hivi wanaotuumiza roho, wanaotufanya kiasi kwamba hatulali, na wenyewe kuna kipindi walisubiri hivi hivi kama sisi tunavyosubiri. Kwa hiyo tunaomba tu wenzangu wawe wavumilivu, basi mambo mengine, mambo mazuri yatakuja.
Mtazamaji, huyu ni shabiki wa Yanga. Nakwambia kwamba wenyewe Simba shinde zake, lakini matumaini kidogo kwenye ligi kuu kidogo yamepungua.
Ukweli ndio huo. Mambo mengine tunajifariji tu, lakini muda mwingine tu tunaongea ukweli hata kwa mbali, yani mara moja moja tu tunasema ukweli kwenye ligi kweli. Sioni bwana.
Hivi kwa unavyoiona Simba na unavyoifahamu na ulivyoshuhudia hizi mechi zake za ligi kuu pamoja na kimataifa, kesho inacheza hapa na Mwadui, wewe unaweza ukaniambia kwamba kesho anaweza akapoteza au anaweza asipoteze?
Kwa kesho anaweza akashinda au na anaweza asishinde pia.
Kwa sababu zipi?
Kama ingekuwa labda ukifanya vizuri kimataifa sawa, kwamba labda hapa alipofikia sasa hivi hatua ya robo finali, kwamba basi sidhani kama hata ligi ya Bongo basi ingeendelea, angepewa tu kombe tayari. Na ndio maana kwamba pamoja na kwamba kule kashafika ligi nani robo finali, lakini huku lazima acheze aone kwamba mwisho wa yote ligi ya huku itakuwaje. Umeona? Na ndio maana ikaitwa ligi ya, alafu kuna kauli moja, ligi yetu kivyetu vyetu. Kwa hiyo pamoja na kumpiga sijui Al Ahly hapa Dar es Salaam, sijui pamoja na kumfunga nani nani nani, lakini unaweza ukashangaa kesho akacheza na Mwadui hapa mpaka ukaanza kujiuliza ndio Simba ile ile tulioiona kule robo finali.
Wewe kwa upande wako nataka kuniambia kwamba unaiombea Simba kesho ipoteze?
Adui muombe njaa kaka. Hiyo iko wazi kabisa yani. Hiyo iko.
Haya, mtazamaji wa BMTV Tanzania anakuambia kwamba yeye maombi yake na dua zake ni kwamba Simba kesho apoteze hapa. Je, ni kweli? Tusubirie siku ya kesho. Bila shaka dakika 90 zitazungumza na zitatuambia nani ambaye atatoka na pointi 3, lakini pia nani ambaye atatoka na ushindi katika dimba hili la CCM Kambarage mjini Shinyanga. Mimi ni Elisha Magege na hii ni BMTV Tanzania. Endelea kubaki nasi na endelea kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina la BMTV Tanzania.